Inaonyesha moja kati ya swali gumu sana kwa Nai ambalo anakutana nalo mara kibao ni kuhusiana na uhusiano uliowahi kuwepo kati yake yeye na msanii mkubwa sana East Africa na Africa kwa ujumla. Namzungumzia Diamond Platnumz. Yeah, Chibudi Chibude. Ili swali anaulizwa sana. Anakwambia hili swali mnamuuliza sana, atalijibu siku akilewa. Yes, siku ukiona Nai kalewa na anamwaga mavitu kule mtandaoni, kwa maana ya kwenye Instagram yake au TikTok au Snapchat au Twitter, I don't know, lakini nafikiri Instagram ndo anatumia sana. So siku ukimwona kalewa, basi ujue hiyo siku ndo atasema ukweli kama yeye na Diamond Platnumz waliwahi kudate au vipi. So hili ni swali ambalo ameulizwa na mtu ambaye alikuwa amemuuliza swali kwenye ukurasa wake wa Instagram. Alikuwa kwenye ile session ya Ask Me a Question kwenye ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story, and then kuna mtu akauliza ushawahi date na Platnumz? Ya akasema mnapenda sana, akalijibu sasa hili swali akasema mnapenda sana kuuliza hili swali, siku nikilewa nitawajibu, alafu akacheka. Unafikiri ni kwa nini Nai anasubiri mpaka alewe ndio ajibu hili swali? Nini ambacho ni kizito sana kujibu akiwa nomo, akiwa soba? Ni nini ambacho kinakuwa kizito sana kujibu? Nakumbuka hata wakati anacheza wimbo wa Harmonize alisema sijalewa, nikilewa nitafunguka mengi. Sijalewa. Natamani kuimba ila sijui. Unahisi ni nini ambacho kinamfanya Nai asubiri mpaka alewe ndo ajibu hili swali kwamba amewahi kudate na Diamond Platnumz au la? Lakini pia kama unakumbuka vizuri, ex wake aliwahi kuweka mistari fulani ambayo watu wali connect dots na wakaona kabisa Nasibu amepita hapa. Namzungumzia Moni wa Central Zone. Yes, Moni aliwahi kusema kitu kuhusiana na Nai pamoja na Diamond Platnumz, na leo Nai anasema akilewa atatuambia vizuri ni nini kilitokea. Unahisi ni nini kilitokea? I don't know, nataka wewe useme. Utasema tu. Bado utasema. Yaani mpaka useme. Kidding. Drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jero, your girl, your favorite girl. Bye bye.